Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Safi, tangu Mbeya leo Chamazi.
Ah, hii Yanga popote ilipo.
Au sio?
Popote ilipo na sisi tupo, ndio furaha yetu. Yaani pengine usipoishabikia Yanga kwa stress tulizokuwa nazo, si unakuwepo wapi? Yaani utakuwa unatembea unaongea mwenyewe, lakini ukija kuangalia Yanga inaondoa stress, yes.
Yale yale ya Ken Gold 1-0, leo yale yale tunayaona Chamazi Complex 1-0 dhidi ya KMC.
Aise, ligi inazidi kuwa ngumu, lakini Yanga tuna wapinzani wengi sana. Yaani ukiangalia kwa jicho tu la kawaida unaweza ukaona ni nyepesi, lakini tunatengeneza nafasi, tunafanya kila kitu. Wengine wanasema mbona wachezaji wanalizika hivi? Kweli mchezaji ambaye analipwa hela anaweza akalizika kufunga bao moja? Ni jambo ambalo si kweli, lakini tuombe tu mashabiki wa Yanga, muda huu ni muda wa kupambana na timu yetu. Yaani tusichukue tu kawaida kwa sababu Dube yupo, si Chama yupo, kila kitu kitakuwa fresh. Msimu huu umeona umekuwa mgumu, marefa wanapendelea sana ndugu zetu. Penalti leo ya mchongo, magoli wameshinda goli mbili mechi ya Azam, ukiangalia ni offside, lakini kwa kuwa wamefanyiwa wao hamna malalamiko. Ikija kufanyika sisi utasikia oh, inakuwa vile sio na nini wanabebwa na nini, lakini sisi kwa sababu ni wanaume tunaendelea kukomaa na ligi, mwisho wa siku mambo yaendelee.
Labda tatizo nini Movich? Ukiangalia kikosi chako umesheni kila idara.
Kikosi changu mimi hakina tatizo kwa sababu Yanga tulipotoka tulikuwa tunasare sana kipindi hicho. Yaani kupata ushindi ilikuwa ni jambo ambalo ni la kushtukiza, lakini tumeona timu yetu ime improve. Sasa hivi wana Yanga eti Yanga ikishinda goli moja, wana Yanga eti wanalalamika. Yaani tulitoka kipindi kile cha bakuli, ilikuwa kupata tu ile goli moja unashukuru Mungu. Lakini ilikuwa ni sare au ufungo. Lakini sasa hivi maisha yamebadilika, tunapata goli moja mashabiki yetu, kwa nini goli moja? Yaani sasa hivi Yanga jambo la kushinda limekuwa ni kawaida. Sasa hivi imekuwa kwenye magoli. Kwa hiyo kwanza ni improvement ya timu. Kwangu mimi na furaha kuona kwamba timu ime improve, lakini kuna mechi ambazo Yanga inajaribu kufanya kila jambo, lakini mwisho wa siku ndio hivyo unapata bahati moja. Cha msingi usifungwe, kwa sababu ukifungwa ukatoa sare ukaangusha pointi ndio inakuwa ni tatizo. Lakini kama unashinda, hata ushinde goli moja moja, kwa sababu tukiangalia wenzetu kuna muda itafika atapata sare, kuna muda ikifika, yani unaona watoboi, kwa sababu unaona magoli wanayoyafunga. Kama leo isingekuwa penalti ilikuwa ni sare, lakini Yanga mpaka tunafika hapa hatuna goli la penalti. Yanga mpaka tunafika hapa hatuna goli la offside. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo sisi tumefanya kila kitu ambacho ni kizuri na tumejiimarisha, tuko poa. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniambia tatizo, hakuna tatizo hata kiufundi. Labda tu niwasifie KMC kwa sababu sasa hivi kuna utaratibu wa kila timu kuja kuzuia wasifungwe goli nyingi na Yanga. Ndicho ambacho nakiona. Ni kampeni ambayo Ken Gold kaifanya, naona na KMC kaifanya. Sasa ni zamu ya Mwalimu Gamondi kwenda katika uwanja wa mazoezi kuangalia mbinu gani ambayo tunakuja nao, kwa sababu tunaona sasa hivi watu wengi, leo nilikuwa nyuma ya kipa wa KMC kipindi cha pili, anaambia mabeki msende mbele, kabeni, muwe wengi, zuieni, zuieni. Kwa hiyo yani baadaye washambulie wanaenda wanazuia. Kwa hiyo kwangu mimi ni zamu sasa Mwalimu Gamondi kuja na dawa nyingine, kwa sababu unaona kama hivi watoto sasa hivi tunahitaji magoli mengi, alafu unaona kama sasa hivi wanaendelea kutuzoea. Kwa hiyo tutakuja na plan nyingine ambayo pengine mchezo ambao unakuja utakuwa ni mchezo mzuri. Yanga bado ni timu bora. Yaani kushinda goli moja iondoi kama Yanga sio timu bora. Yanga ni timu bora, na ukitaka kuona hivyo angalia katika mechi zetu za kimataifa. Tunashinda magoli mengi na tunaenda katika hatua ya makundi, utaona Yanga inakuwa tofauti. Lakini hapa wacha warudi nyuma, sisi tutapata goli letu moja, mwisho wa siku tunaenda kutetea ubingwa wetu.
Jumapili ya kufosi ndio kufosi kwenyewe huko.
Yes, tumeforce lakini mwisho wa siku imekuwa ndivyo sivyo. Lakini tulijaribu. Umeona leo timu imecheza vizuri, mwalimu kafanya sub. Kuna muda tulicheza mabeki watatu akaongeza eneo la ushambuliaji, akaongeza watu wengi, Musonda akamuongeza Baleke, akamuongeza Mzize. Tulifanya kila namna ambalo mwalimu alikuwa ameliona, tumeforce, lakini unaweza ukaforce mwisho wa siku mambo yasiwe kama vile, lakini timu imecheza vizuri zaidi. Hata mechi ya Ken Gold sioni yani kwa nini Yanga inapigwa sana makelele, lakini tamaduni wa Tanzania wanapenda vitu vizuri. Kwa hiyo na wengi wanaopiga kelele sasa hivi ni mashabiki wa Simba, wakasema goli moja mmeshuka kiwango. Niwaambie tu tunaenda kukutana tarehe 19. Sasa na wao wakazuie, ila kama watakuja kama vile walivyokuwa wametuzoea watakula goli 5, lakini kama wataenda kwa kutuzuia sasa hivi Yanga ili ufanikiwe utambe ni kupunguza idadi ya magoli. Yaani Yanga sasa hivi ukiondoka na goli moja utashangilia, wao nimeondoka goli moja mimi mbabe, lakini ndio ushafungwa, watu washachukua pointi 3.
Tegemee mazuri kwenye mechi zijazo.
Why not? Why not? Tegemee mazuri. Sio kila siku ni Jumatatu, sio kila siku ni Jumapili. Kuna siku nyingine ambazo siku zinakuwa zinabadilika, lakini binafsi ni tuamini katika process. Yaani Unashinda goli moja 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 moja, mwisho siku inakuwa ni magoli mengi. Tunatamani kuona Baraka Mpenja akiwa anasema ile nani Boka tena tena Boka. Sasa jana nilikuwa naangalia mpira Chelsea, Palmer anafunga goli 4, nikasema kwa nini Baraka Mpenja hajakuja kutangaza mechi ya Chelsea? Yani Palmer tena Palmer.
Unajua leo atatangaza
Yani unajua Palmer kafunga goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne ndani ya Kipindi kimoja, ndo mchezaji wa kwanza katika historia ya EPL.
kipindi kimoja.
Kwa hiyo angekuwa Baraka Mpenja hapa ungesikia Palmer tena tena Palmer tena tena tena, basi burudani.
Ila kina zama hizo zinakuja.
Yes, zama hizo zinakuja za kina Boka tena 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 zinakuja, na sijui nani atakutana nacho, kwa sababu kwanza mimi nafurahi kwa sababu sasa hivi kuelekea mechi ya watani wa jadi watakuja watasema si timu yetu iko juu, Yanga wameshuka kiwango, tunaenda kuwafunga.
Mpenja ajiandae.
Sisi tunapenda timu kama hizo, kwa sababu hata zile goli 5 walitudharau kwamba hao Yanga ndo kawaida yao, mwisho siku wakala goli 5, lakini baada ya pale walikuja kwa discipline wakala goli 2. Sasa safari ya 19 sisi tunashukuru timu yetu zimeshuka kiwango, timu yetu zinafunga goli 1. Waje sasa wajiachie, wasicheze kama kina KMC na Ken Gold kwa kurudi nyuma. Wakija tu kujiachia utashangaa tena, oh bahasha, oh kwa nini GSM anadhamini timu 7, oh Mangungu hafai kuwa pale. Sasa hivi Mangungu hagusu. Sasa hivi GSM kudhamini timu 7 hakuna, usikii mambo yao. Wao wamepewa penalti za mchongo, wanapewa nani magoli ya offside, sisi tumekaa kimya. Ikifika zamu yao na wenyewe watulie.
Nakushukuru sana Mungu.
Hapo hapo.